Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waziri Mkuu wa Bangladesh Bi Sheikh Hasina akana madai ya kuwepo kwa wizi wa kura unaosemekana kufanywa na wanaharakati wa chama chake kwenye uchaguzi wa Jumapili. Kura zahesabiwa kufuatia uchaguzi wa urais siku ya Jumapili huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kumekuwa na madai ya wizi wa kura katika baadhi ya sehemu. Unajihisi kama mtu baki kwenye nchi yako mwenyewe? Utawaona wa Argentina wenye asili ya Kiafrika wanaosema wanabaguliwa.
Na michezoni, macho yaelekezewa Urusi. Nchi hiyo imetishiwa kuongezewa adhabu na WADA kwa kutotimiza masharti yao kabla ya kuondolewa marufuku iliyokuwepo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Chama tawala cha Awami League nchini Bangladesh kimepata ushindi usiokuwa na upinzani mkubwa katika uchaguzi wa bunge, na Waziri Mkuu Bi Sheikh Hasina akiendelea madarakani kwa mhula wa tatu mfululizo. Chama chake tawala na washirika wake wamepata viti 288 kati ya viti 300 vya bunge vilivyogombewa. Upande wa upinzani ulishinda viti 7 tu na ulidai urudiwe na kuuita uchaguzi huo kuwa unachekesha. Lakini kamishna mkuu wa uchaguzi alikataa lawama hiyo na amegoma kuitisha uchaguzi mpya. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Mapambano nje ya kituo cha kupigia kura mjini Dhaka. Walimgundua mwandishi habari na kumkataza kupiga filamu. Ilikuwa ni tukio mojawapo kati ya matukio mengi ya vurugu kutokea nchini Bangladesh siku ya uchaguzi. Matukio mengine yalikuwa mabaya zaidi, lakini katika maeneo makubwa upigaji kura ulimalizika kwa amani. Waziri Mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina tayari amekuwa madarakani kwa miaka 10. Tume ya uchaguzi ilitangaza ushindi mwingine tena. Amesifiwa kwa kuleta maendeleo ya nchi na kupambana na ukereketwa wa Kiislamu, lakini serikali yake imelaumiwa pia kwa kuchukulia hatua kali upinzani. Siku mbili kabla ya upigaji kura, BBC ilimtaka ajibu.
Look, all the allegations they are making,
Angalia shutuma zao wanazotoa, lakini hawakuweza kuthibitisha.
in one hand they are placing allegation, and the other hand they are attacking our party workers, leaders.
Kwa upande mmoja wanashutumu na kwa upande mwingine wanawashambulia wafanyakazi wetu wa chama, viongozi.
Upande wa upinzani sasa umetoa wito ufanyike uchaguzi mpya.
Watu wanauawa, watu wanakamatwa na wagombea uchaguzi wamekamatwa, ambapo haijawahi kutokea.
Vyama vyote havikupata fursa sawa za kufanya kampeni. Hiyo ndiyo sababu sikupiga kura yangu.
Katika sehemu moja ya Bangladesh, BBC iliyaona masanduku ya kupigia kura yaliyokuwa yamejaa hata kabla ya upigaji kura kuanza. Masanduku hayo na mengineyo yalifunguliwa na kura kuhesabiwa, zikimfikisha Bi Hasina katika ushindi wa kihistoria, lakini pia ni ushindi wenye utata. Chamumari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani imekiri kuwa raia wa Marekani amekamatwa na taasisi ya usalama ya Urusi FSB na kushtakiwa kwa ujasusi. Msemaji wa wizara hiyo amesema Washington iliuomba ubalozi ionane na mtu huyo ambaye alikamatwa Ijumaa. Maafisa wa Urusi wanasema Paul Whelan alikamatwa alipokuwa akifanya ujasusi na kesi ya jinai imefunguliwa dhidi yake. Kiwango cha ukuaji wa uchumi wa Sudan kimeshuka kwa 70% kwa pound, na pauni katika taifa hilo imeshuka thamani. Taifa hilo linakabiliwa na uhaba mkubwa wa fedha za kigeni. Ukosefu wa mikate, tambi na mafuta umeikumba miji mingi na kusababisha maandamano makubwa kote nchini humo. Mjini Khartoum, polisi walikabiliana na umati wa waandamanaji walikuwa wakisema Rais Omar al-Bashir lazima ajiuzulu. Maafisa nchini Burkina Faso wametangaza hali ya tahadhari katika majimbo kadhaa yaliyoathiriwa na ghasia za wapiganaji wa jihad.
Hatua hiyo imefuatia shambulio la wiki iliyopita karibu na mpaka wa nchi jirani ya Mali yaliyowaua maafisa 10 wa polisi. Mashambulio hayo yalihusishwa na Al-Qaeda. Uhuru wa kutembea huenda ukadhibitiwa. Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte anakabiliwa na wito wa kumtaka jiuzulu baada ya kuelezea namna alivyomdhalilisha kingono mfanyakazi wake wa ndani alipokuwa kijana. Katika hotuba yake Jumamosi, kiongozi huyo wa Ufilipino alielezea bayana alivyoingia mara kwa mara kwenye chumba cha mwanamke huyo wakati amelala na kumpapasa chini ya nguo zake. Na sasa tuelekee katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wachunguzi kutoka Kanisa Katoliki wanasema uchaguzi wa urais uliofanyika Jumapili ulitawaliwa na hitilafu nyingi. Ujumbe wa waangalizi 40,000 unasema kuwa umepokea ripoti zaidi ya 500 juu ya hitilafu za mashine za kupigia kura na zaidi ya matukio 100 ya waangalizi wa uchaguzi kuzuiwa kuingia kwenye vituo vya kupigia kura. Karibu wapiga kura milioni 40 walipiga kura hiyo ya urais. Salim Kikeke ametutumia ripoti hii.
Baada ya usiku wenye pilikapilika nyingi, asubuhi ya leo katika kituo hiki mambo ni shwari. Baadhi walipiga kura hadi usiku. Shughuli ya kuhesabu kura imemalizika hapa na wanachokifanya ni kumalizia nyaraka muhimu kabla ya kuzipeleka katika tume ya uchaguzi. Vituo vingi vya kupigia kura vilisalia kuwa wazi hadi usiku. Hii ni moja kati ya vituo kadhaa vya kupigia kura hapa Kinshasa ambapo watu waliendelea kupiga kura hadi usiku, lakini waliendelea kuhesabu vile vile kura na hatimaye kutoa hata matokeo ya awali. Moja ya makundi makubwa ya waangalizi wakiwa na maafisa 40,000 nchini kote kutoka kanisa Katoliki wamewataka Wakongomani kuwa watulivu wakati wakisubiri kura zikihesabiwa.
Le secrétariat général de la CENCO demande au peuple congolais de demeurer serein dans l'attente des résultats.
Sekretarieti ya CENCO inawataka wananchi wa Kongo kuwa watulivu wakati wakisubiri matokeo. Pia tunaitaka tume ya uchaguzi kuhakikisha uwazi kwenye mchakato, ikiwemo kutoa matokeo baada ya kuhesabu kura.
Pour assurer la crédibilité des résultats, le secrétariat général de la CENCO demande à la CENI.
Watu walijitokeza kwa wingi kupiga kura na sasa wanasubiri matokeo. Eme Engobo, mama wa mtoto mmoja, anaendesha biashara yake. Ana matumaini kuwa rais mpya ataweza kutatua matatizo yanayokabili mamilioni ya wananchi wa hapa.
Oyo population ezolela misala, baclasse, donc basociété toza nango te, toza na besoin ya basociété.
Watu wanataka ajira, elimu, tunahitaji viwanda. Pia watu wenye elimu wapewe ajira.
Lakini wengine wanahisi yeyote atakayeingia madarakani atakuwa na kazi ya kuwashawishi kumkubali.
Okay, let us try a new president.
Ndiyo, tutachagua rais mpya, lakini hatuna matumaini, hatuna kabisa.
There's no hope.
Bon, soki président sika akoti, atela biso,
Hakuna chakula, tunashindwa kuwapeleka shule watoto wetu. Hakuna barabara, hakuna umeme. Akiweza kubadili hayo, nitamfurahia.
abongisi babiloko wana.
Huku mwaka mpya ukijongea, wengi hapa wana matumaini kuwa pengine rais mpya atafungua ukurasa mpya katika taifa hili kubwa la Afrika ya Kati.
Ni Salim Kikeke huyu ambaye sasa naungana naye moja kwa moja akiwa Kinshasa. Salim, tunajua kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kubwa mno na kuna hitilafu za hapa na pale, lakini kwa ujumla katika nchi hiyo uchaguzi umeendaje?
Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi wanasema ndio kulikuwa na matatizo kadhaa ya hapa na pale, lakini ukitizama matumizi haya ya mashine ambazo zilishindwa kufanya kazi ni mashine takriban 500 kati ya mashine 90,000. Kwa hiyo wanasema ni asilimia ndogo sana ya matatizo hayo ambayo yamekuwa yakitajwa hapa na pale. Watu ndio walichelewa kupiga kura, lakini hatimaye mashine zilirekebishwa na wakaweza kupiga kura. Wengine walipiga mpaka usiku kabisa. Kwa hiyo ni kwa ujumla wake ukitizama na ukubwa wa nchi hii, kusema kweli uchaguzi umekwenda sawa, lakini kikubwa nadhani ni swala la kuhesabu hizo kura na kutangaza matokeo ambalo jambo wengi wanalisubiri. Na matokeo ya awali yatatoka tarehe 6 mwezi Januari, matokeo rasmi tarehe 15 na rais mpya ataapishwa tarehe 18 Januari.
Shukran sana Salim kwa taarifa hizo. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Bangladesh Bi Sheikh Hasina amepinga malalamiko yaliyotolewa na upinzani kwamba chama chake cha Awami League kiliiba kura katika uchaguzi wa Jumapili kuhakikisha kinapata ushindi wa kishindo. Kura zinahesabiwa kufuatia uchaguzi wa urais katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo uliokuwa na ghasia katika baadhi ya sehemu kufuatia madai ya wizi wa kura. Miaka 200 iliyopita thuluthi nzima ya Waargentina walikuwa weusi, lakini hii leo wachache wanaokiri kuwa ni asili ya Afrika. Ingawa wametoa mchango mkubwa katika jamii ya nchi hiyo, Waargentina weusi bado wanakabiliana na ubaguzi na mara nyingi wanaonekana kama wageni humo nchini mwao. Aisha Yahya anatuelezea.
Hakuna kitu ambacho kinatambulika kuwa ni cha Argentina kuliko dansa hii ya tango, lakini wengi hawajui kuwa asili ya tango ni Afrika. Kwa Argentina wa asili ya Afrika ambao familia zao zimekuwako hapa tangu wakati wa biashara watumwa, mara nyingi wanahisi wametolewa katika historia, wanachukuliwa kama wageni. Hawa ndio watu wanakabili ukabila.
Mimi nina asili ambayo inakataliwa, inaumiza na inabaki nawe siku zote.
Inanihamakisha kuhisi lazima nijieleze kuwa mimi ni Mwargentina kwa sababu mababu zangu wamefanya mengi kwa nchi hii. Waargentina siku zote wanajaribu kuwa weupe na wazungu, na ndio sababu wanafikiri kila kitu cheusi ni kibaya.
Jose Delfin alikufa kizuizini miaka 22 iliyopita. Kakake Angel ambaye amechanganya damu anaamini alipigwa hadi kufa na polisi wenye ukabila. Serikali inasema kesi hiyo inachunguzwa, hata imepelekwa kwa mahakama ya kimataifa.
Ukabila haukumalizika kakangu alipokufa. Ukabila ungaliko. Najihisi mbweke ninapomtetea kakangu kwa sababu mashariki hayafanyi lolote.
Miaka 200 iliyopita thuluthi ya watu wa mji wa Buenos Aires walikuwa weusi. Sasa takwimu rasmi zinadai kuwa Waargentina wa asili ya Afrika hata hawatimia 1%. Watu wengi wanapinga hayo na serikali imeulizwa.
Kwa muda mrefu jamii haikufunzwa au kuarifiwa na haikuthamini mchango wa Waargentina wa asili ya Afrika. Tunabadilisha fikra hizo, tunakiri na tunatambua tunatoka katika historia ya kuwadharau watu hawa.
Ni kazi pevu, lakini itasaidia nchi kutambua asili yake na isherekee damu yake Afrika na kujivunia jadi inayotokana na Afrika. Aisha Yahya, BBC.
Kupata marafiki shuleni kunaweza kuwa ni swala gumu sana kwa baadhi ya wanafunzi, lakini shule nyingine zimetumia mbinu ya buddy bench. Hii ni kwa kutumia benchi iliyopakwa rangi ya kupendeza ili watoto ambao wanajiona kuwa wapweke waweze kuketi hapo ili kupata rafiki wakati wa kipindi cha mapumziko. Mbinu hii imepata umaarufu mkubwa nchini Ireland, ambapo shule huzitumia sio tu kukabiliana na unyanyasaji shuleni na pia kuibua mjadala kuhusu magonjwa ya akili. Othman Mtulia anasimulia taarifa hii.
Benchi hii inajulikana kama buddy bench, yaani benchi ya urafiki. Zinahitajika kwa sababu wakati mwingine kuna upweke katika viwanja vya michezo, na benchi hizi zinaweza kuwasaidia wanafunzi kupata marafiki.
For people like who are
Hizi ni za watu wapweke na tunapashwa kuwasemesha.
You can sit down on
Unaweza kuketi hapa na kusubiri mtu kukuuliza kama ungependa kucheza nao.
Benchi kama hizi zimekuwa zikitumiwa kwa muda katika shule nyingi, lakini nchini Ireland wanajaribu kuleta mabadiliko. Shule hii katika mji wa Cork kusini mwa Ireland ni ya 247 kupata benchi kutoka kampuni ya Buddy Bench Ireland. Haitoi benchi tu, bali pia huendesha mafunzo maalum yanayofanywa na madaktari wa kutoa ushauri na saha kwa watoto. Wanatumia benchi kama nafasi ya kuanza mazungumzo kuhusu afya ya akili. Pia wanazungumzia kuhusu umuhimu wa kuwa na ufahamu wa hisia zako na za wengine. Wao huwapa watoto nafasi ya kufanya mazoezi kwa kutumia benchi juu ya watakavyowasaidia wanafunzi wenzao.
If we just left a bench in the school,
Watoto hawa wanahitaji uelewa wa kile ambacho benchi hizi zinapaswa kuashiria: urafiki, kujumuisha wengine, kusikilizana na cha muhimu zaidi, kuweza kujieleza kuhusu hisia zao.
Lakini je, watoto hutumia benchi hizi? Hili ni jambo ambalo linachunguzwa kwa kina.
We find that 40% of the children told us that they had actually used the benches at the time of the study, and over 90% said that they would talk to a child if a child was sitting on a bench.
Asilimia 40 ya watoto walituambia kwamba walikuwa wametumia benchi hizi wakati wa utafiti, na zaidi ya asilimia 90 walisema kuwa wangesemezana na wanafunzi wenzao ikiwa wangekuwa wameketi kwenye benchi.
There certainly doesn't appear to be any issues around stigma.
Afya ya akili ya watoto shuleni imezidi kuleta wasiwasi katika nchi nyingi. Nchini Ireland wanatarajia benchi hizi zitaleta uwiano na kupambana na masuala ya kutengwa au unyanyasaji, na hata pia kuwapa kizazi cha baadaye ujasiri wa kuwa wazi kuhusu hisia zao ili kuimarisha afya ya akili wakiwa wachanga hadi watakapofikia utu uzima. Athman Mtulia, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia Viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Naam, ukitaka kujua sura ya mtu ambaye hakuridhika kabisa, mtazame huyu jamaa hapa. Anaitwa Tenshin Nasukawa kutoka Japan, ambaye alijimakini kuingia uwanjani na Floyd Mayweather, lakini alipata kichapo cha mbwa. Floyd Mayweather alihitaji sekunde 140 tu kumcharaza Nasukawa katika pigano la maonyesho lililokisiwa kuwa thamani ya dola milioni 9. Nasukawa ni bingwa wa mchezo wa kickboxing nchini kwao. Alilazwa sakafuni katika pigano lililodumu muda mfupi zaidi. Nasukawa aliangua kilio baada ya meneja wake kurusha tauli ndani ya ring kusitisha mechi kutokana na hofu ya kuangamizwa mchezaji wake. Pigano hilo lilikuwa limepangiwa kwenda raundi tatu za dakika 3 kila moja, lakini nadhani hawakuwa wamezingatia uzito wa ngumi ya Mayweather. Awali kabla ya pigano, Mayweather alikuwa hajulikani alikokuwa na inaaminiwa hakubabaishwa kamwe na kijana huyo wa miaka 20. Urusi inatarajiwa kukosa kutimiza makataa ya WADA kabla ya kumalizika Jumatatu jioni ya leo, yani kukabidhi nyaraka zote kuhusiana na kesi ya utumiaji wa dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Iwapo hilo litafanyika, basi nchi hiyo inatishiwa na adhabu zaidi. Beryl Wambania anaeleza.
Miaka mingi wanariadha wa Urusi wamevunja rekodi na kutawala jedwali za medali, lakini kumbe ushindi mwingi walipata kwa njia ghushi. Baada ya nchi hiyo kukutwa na hatia ya utumiaji dawa zilizopigwa marufuku michezoni, ilitishiwa kubanduliwa michezoni. Wanariadha walio wasafi walilazimika kushiriki bila uwakilishi wa nchi katika mashindano kama vile Olimpiki. Lakini shirika la kudhibiti dawa michezoni duniani WADA lilibadilisha hayo yote wakati wa kikao nchini Seychelles mwezi Septemba. Shirika hilo liliondoa marufuku dhidi ya Urusi kwa sharti kuwa mahabara hii iliyoko Moscow, iliyokumbwa na kashfa kubwa zaidi michezoni, iwasilishe data zote ilizonazo kwa WADA. Lakini muda unawaishia na bado hawajazikabidhi, na sasa mkuu wa udhibiti wa dawa nchini Urusi ametaka rais aingilie kati.
Мы находимся у края пропасти.
Michezo inatishiwa kuangamizwa na nakuomba uingilie kati kuhifadhi hatma ya michezo sasa na baadaye nchini humo, wahifadhi wanariadha wa sasa na wale wajao baadaye.
Kremlin inasema kuwa tayari inafanya mashauriano na WADA. Hata hivyo, maafisa wakuu wa WADA wamekiri faraghani kuwa makataa ya Jumatatu huenda isifikiwe, kumaanisha huenda kukatolewa na adhabu zaidi kwa Urusi na wanariadha wake wapewe marufuku zaidi. Beryl Wambani, BBC.
Fulham katika ligi kuu ya England imesema kwamba itachukua adhabu kali zaidi baada ya mshambuliaji wao Boubacar Kamara kutukanwa katika tukio la kibaguzi wa rangi mtandaoni kufuatia ushindi wao dhidi ya Huddersfield. Kamara mwenye umri wa miaka 23 aliyezaliwa Ufaransa alipoteza mkwaju wa penalti baada ya kung'ang'ania mpira na kukataa kumkabidhi mpiga mikwaju wao Alexander Mitrovic. Hata hivyo, Mitrovic alikuja baadaye na kuokoa jahazi na kuwapatia bao lililopatia ushindi. Ni hayo katika mchezo. Basi kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuelekee nchini Somalia ambapo kumpata mwanamke akiongoza katika nyanja ya teknolojia ni nadra sana. Lakini Sahra Abdikarim ambaye ni mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa Sostech ni mmoja wa wanawake wanaoandikisha historia kupitia kampuni zinazotoa huduma za teknolojia mawasiliano. Haya yote ni licha ya watu kumwambia anapaswa kuwa mchuuzi wa nyanya. Waziri Khamsin anasimulia taarifa hii.
Sahara alipojitosa katika ulingo wa teknolojia na kompyuta mwaka wa 2006, alikabiliwa na changamoto nyingi. Kama mwanamke katika nchi ya kihafidhina, familia yake na marafiki hawakuridhia.
Markaa imaanaya 2006, bulshada waxay u arkayeen Qof wareersan
Pale mwanzo watu wengi walinitazama kama kuwa nimechanganyikiwa. Wengine waliniuliza utafanya hivi miezi mingapi, si bora uuze tomato. Lakini nataka watu waone kuwa muhimu sio kuwa na pesa nyingi, bali kutumia taaluma yako na elimu katika utendakazi. Nilipojiunga na chuo kikuu, nia yangu ilikuwa kujiunga na ulimwengu wa teknolojia. Namshukuru Mungu mumeweza kuona nilipofika.
Waxaa ku horeeyay intaana jaamacadda aanan gelin.
Sahra alianzisha kampuni kwa jina Sostic inayovumbua programu tumishi za simu na programu za mawasiliano za makampuni makubwa. Sasa Sahra anawahimiza vijana zaidi kutumia vyema elimu yao na kujiunga na teknolojia. Anaamini kuwa Wasomali wanahitaji kukumbatia zaidi teknolojia ili kushindana na majirani zao, la sivyo waachwe nyuma, hasa kwa wanawake ambao mara nyingi wananyimwa fursa.
Teknolojiyada qof
Somalia ina mipango mikubwa ya kuendeleza sekta ya ICT, lakini kwa sasa inalenga tu miji mikubwa. Kwingineko wanawake hata hawawezi kufikia. Kuna biashara chache sana za mtandaoni zilizoanzishwa hapa na bado tunajitahidi kujitanua zaidi mtandaoni.
Utafiti uliofanywa mwaka uliopita ulionyesha kuwa kati ya wanafunzi 11,200 wanaohitimu kutoka vyuo vikuu nchini Somalia ni 3,800 pekee ambao ni wanawake, hiyo ikiwa thuluthi moja pekee ya idadi kamili. Na idadi hii inapungua zaidi katika sekta ya kompyuta na sayansi ambapo 9% pekee ni wanawake. Pia wanawake wengi wanashindwa kupata ajira hata baada ya kuhitimu. Kunao baadhi wanaojitahidi na kujitengea nafasi.
Wanawake ni wachache katika nyanja hizi, na ni kutokana na kukosa kuhimizwa na kunyimwa usaidizi kusomea teknolojia. Pia wasichana wengi wanapotoshwa kuwa hii ni sekta ya wanaume, lakini naona kuwa hii ndiyo inawafaa zaidi, kwa sababu akipata ajira wanaweza hata kufanya kazi kutoka nyumbani, na hata akianza familia anaweza kufungua biashara yake mtandaoni na kuendeleza.
Kutokana na vurugu zinazotokea nchini Somalia, serikali imelazimika kugawa rasilimali zaidi upande wa usalama na ni finyu sana inayoishia kukuza teknolojia. Lakini Sahra anaamini kuwa vijana hasa wa kike wana uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa katika nchi hii kupitia teknolojia. Wazir Khamsin, BBC.
Naam, basi ni saa chache tu kabla ya kuingia mwaka mpya 2019 hapo Uingereza na huko barani Afrika. Lakini baadhi ya maeneo kama vile New Zealand na Australia tayari wameshavuka mwaka mpya. Kila mmoja anakuwa na ndoto zake anazotaka kutimiza mwaka unaokuja, na nyewe watazamaji wetu mmetutumia ujumbe kuhusu matarajio yenu ya mwaka mpya. Hebu tutizame.
Nimekuwa mbali na familia yangu kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 2. Hivyo nitakwenda kulitimiza na hakikisha Januari hii. Hilo litakuwa lengo langu kubwa la kwanza. La pili, kuhakikisha wanangu wanapata elimu bora chini ya usimamizi wa karibu wa kwangu mimi mwenyewe kama mzazi.
Kwa mwaka huu 2018 nilikuwa na malengo kadha wa kadha. Mojawapo ilikuwa ni kufungua biashara na tayari nimefanikisha kwa hilo. Kwa hiyo kwa mwaka 2019 nina malengo ya kuoa na nahisi malengo hilo litatimilika kwa sababu tayari muda ndio huo, na nafikiri mke wangu nitakayemuoa atakuwa ananifaa kwa sababu nimemchunguza kwa muda mrefu na nadhani tutaishi naye vizuri na kupata watoto ambao watakuwa wanatuletea manufaa hapo baadaye na tutawalea katika maadili mazuri.
Tunaomba Mungu atufikishe salama na kutusimamia tuweze kufanya yale mafanikio ambayo tumeyapanga. Kwa wengi ambao hawajaweza kufanikiwa kwa mwaka 2018, 2019 ikawe ya amani na baraka na mafanikio mema kwao.
Kuna baadhi ya vitu sijaweza kuvifanikisha, lakini matarajio yangu makubwa kwa mwaka 2019 ni kuweza kufikia ndoto zangu, ikiwemo kufanikisha baadhi ya malengo niliyojiwekea katika maisha yangu. Pia niweze kusema kitu kingine, nawatakia heri ya mwaka mpya 2019 Watanzania wenzangu na
Na sisi tunawatakia heri ya mwaka mpya. Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane mwaka ujao.
Zuhura Yunus, heri ya mwaka mpya, mlale unono.